Jesus is mine. Oh, what a fortress of glory divine. Here salvation, purchase of God, born in His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. Oh, this is my song. Praising my Savior all the day long. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus.
Praise
Praise you.
Praise him. I said praise him.
Nasema mshukuru.
I said praise him.
Mupe sifa. Nasema mupe sifa.
Amen.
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 That is how we marched
Hivyo ndivyo jinsi tulitembea tukiingia
in on our wedding day.
tukiwa katika harusi yetu.
And I regret that my best man is no longer here today.
Najutia kwamba yule alitusimamia harusi hayuko nasi hapa,
But the wife is there.
lakini mke wake yuko.
I'll go and greet her this week.
Juma hili nitaenda nimsalimu.
And Mama will go and just visit and just bless her.
Mama atamtembelea na mbariki tu.
We will go and visit her
Tutaenda kumtembelea tumbariki.
and just bless her. Bishop Likavo was my best man.
Askofu Likavo ndiye alikuwa best man wake.
And he's in the presence of the Lord.
Yeye ako uweponi mwa Bwana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we bless the Lord for you.
Hivyo kwamba tunambariki Mungu kwa sababu ya nanyi.
I appreciate my pastors.
Na washukuru sana wachungaji wangu.
Please let's appreciate them together.
Tafadhali waje tuwasherekee wachungaji wetu.
Amen.
Amina.
They are strong for us.
Hawa wako na nguvu kwetu sisi.
Amen.
Amen.
Pastor Lillian, Pastor Ken,
Mchungaji Lilian, Mchungaji Ken,
Pastor Morgan, the rest of the leaders, you are our strength.
Mchungaji Morgan hapa, wengine wa viongozi wengi wote, nyinyi ndio nguvu yetu.
Thank you so much for all that you do.
Asante kwa yale yote mtendayo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our overseer from Turkana is here in the service.
Kasisi wetu kutoka Turkana pamoja nasi katika ibada.
Amen.
Amina.
And he has a big team from Turkana with him.
Ako na timu kubwa kutoka Turkana naye na akiwa na pamoja naye.
A team of pastors and leaders.
Timu ya wachungaji na viongozi.
So we will have them greet us shortly.
Hapo baadaye tutawaruhusu watusalimu kwa ufupi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we praise and appreciate our team?
Tafadhali tuwasherekee kikundi cha sifa na ibada wakati wanapoketi tafadhali.
Thank you.
Asante sana kikundi cha sifa na ibada.
Amen. Before I allow you to sit down, because you'll be sitting the rest of the time while I'm standing,
Kabla sijamruhusu mketi chini, kwa sababu mtakuwa mnaketi wakati muda wote wakati mimi nasimama,
I want us to read 3 verses.
nataka tusome
Mistari.
mistari tatu
From 3 different books.
kutoka vitabu tofauti tatu.
Amen.
Amen.
I'm saying we are going to read 3 verses
Nasema tunaenda kusoma mistari tatu
from 3 different books.
kutoka kwa vitabu tofauti tatu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We will read the first book, which is Matthew 27, verse 32.
Mathayo 27 mstari wa 32.
That is our first book.
Hiyo ndio kitabu chetu cha kwanza.
We shall go to the book of Mark and read chapter 15, verse 21.
Tutaenda kwa kitabu cha Marko 15 mstari wa 21 pia.
I want you to reduce movement unless it's necessary.
Tafadhali tupunguze kutembea tembea Katika kanisa unless ni ya muhimu sana.
Unless it's very necessary.
Unless ni ya muhimu sana.
Amen.
Amina.
So we shall read Mark chapter 15 verse 21, and then we shall read Luke chapter 23 verse 26.
Tutasoma Marko 15 mstari wa 22, kisha baadaye tusome Luka Mtakatifu 23 mstari wa 26.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Amen. So let's go to Matthew 27 verse 32.
Waja tuende kwa Mathayo 27 mstari wa 32.
Can we read it together?
Waja tusome pamoja.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
They found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross. Let's read it again. It's just one verse. Let's go again. They found a man, him they compelled to bear his cross. Let's go to Mark chapter 15, verse 21.
Waje tuende kwa Marko 15:21.
Let's go. Then they compelled a certain man, Simon a Cyrenian, the father of Alexander and Rufus, as he was coming out of the country and passing by to bear his cross. Let's read it again and read with understanding. And let's go. 1, 2, 3. Amen. And let's go to Luke 23
Wacha tuende kwa Luka Mtakatifu 23.
and see what Luke says about the same story.
Tuone ni yapi Luka anazungumzia kuhusu hadithi hiyo hiyo.
Let's go.
Wacha tuende.
Now, 1, 2, 3. Now, as they led him away, they laid hold of a certain man, Simon a Cyrenian, who was coming, and on him they laid the cross that he might bear it after Jesus. Let's read it again. Now, they laid hold Simon a Cyrenian, who was coming from the country, and on him they laid the cross that he might bear it after Jesus.
Amen.
Father, we thank you so much.
Baba, tunakushukuru sana sana.
We ask the Lord from this verse,
Tunauliza Bwana katika laini hii, katika kurasa hii,
we ask in the name of Jesus, speak to your church.
tunauliza katika jina la Yesu, nenea kanisa lako.
Speak to your church.
Nenea kanisa lako.
Speak to us.
Tunenee Bwana.
Speak to each and every one
Nenea kila mmoja wetu
by the Holy Spirit.
kupitia kwa Roho Mtakatifu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Anoint us.
Tupake mafuta,
Use us.
ututumie,
That every word we speak
ya kwamba kila neno tulinenayo
from you,
kutoka kwako
it will minister grace
itatuhudumia neema
to every hearer.
kwa ule msikizi yeyote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive glory, receive honor in Jesus' name.
Pata utukufu, upokee heshima katika jina la Yesu.
And everyone said amen.
Kila mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Please take your seats.
Tafadhali mnaweza keti. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Last weekend we were not here.
Weekend iliyopita hatukukuwa hapa.
We were in Turkana.
Tulikuwa tumezuru Turkana.
And we were received well, hosted well by Apostle Baraka and his wife and the entire leadership of Turkana.
Tukapokelewa vyema na tukakalishwa vizuri na Mtume Baraka na viongozi wote wa Turkana.
And I know you must have seen some pictures.
Lazima mliona picha fulani fulani pale.
I spoke to one of the biggest crowds I've spoken to this year.
Nilinenea kikundi kikubwa ambayo sijawahi kunenea, umati kubwa ambayo sijanenea tangu mwaka huu uanze.
Umati. Amen.
Amina.
We had a good time.
Tulikuwa na wakati mzuri na Mungu alionekana na jinsi anavyofanya.
And God showed up, as he always does. I was accompanied by Hillary,
Nilienda pamoja na Hillary,
Joshua and Jonathan.
nikaenda pamoja na Joshua na Jonathan,
And of course, Bishop Alfred Andove.
na Askofu Andobe pia aliandamana nasi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We came back on Monday, and God has been with us.
Na tukarudi Jumatatu na Mungu amekuwa pamoja nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm speaking today,
Nazungumzia siku ya leo
and God gave me a message from the verses I've read.
na Mungu akanipatia ujumbe kwa hizo vitabu ambazo nimesoma, mistari ambazo nimesoma.
Ujumbe. Mistari. We have read three verses, beginning Matthew,
Tumesoma mistari tatu kuanzia kwa Mathayo,
we went to John, to Mark, and then we went to Luke.
kisha tukaenda kwa Marko, tukaenda kwa Luka.
Now, these three books of the New Testament,
Vitabu hizi
these three books, hivi vitabu vitatu of the New Testament,
vitabu tatu katika Agano Jipya,
the Gospels, the Synoptic Gospels, vitabu vya Injili, vitabu vya Injili, vitabu vya Injili.
yani Injili, vitabu vya Injili, vitabu vya Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
We see that the four Gospels,
Tunaona Injili nne, vitabu vya Injili nne.
vitabu vya Injili, amen.
Amen.
Matthew, Luke, and Mark,
Mathayo, Luka na Marko
they report
wananukuu
about the same thing,
kuhusu kitu hicho hicho, hicho mtu huyo huyo,
about the same person, about the same event.
yani tukio hilo hilo.
And I don't know why John avoided to mention this.
Na sijui ni kwa nini Yohana akaacha kutaja hii.
Amen.
Amina.
But that's not for me to ask.
Hiyo sio yangu kuuliza.
But when I read these verses,
Wakati nilisoma mistari hizi,
go back to Matthew 27:32.
elekea kwa Marko, Mathayo 27:32.
God gave me a message that I've titled,
Mungu akanipatia ujumbe ambaye nimempatia mada,
The Cross You Never Chose.
msalaba ambao haukuchagua.
The Cross
Msalaba
You Never Chose.
ambao haukuchagua.
The cross you never chose.
Msalaba ambao haukuchagua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because in this life,
Kwa sababu katika maisha haya
sometimes
mara nyingine, wakati mwingine,
God's greatest assignment
yani tume kuu ya Mungu
can find you in an ordinary day.
inaweza kupata katika majira hata ambayo haistahili, ambayo sio ya kawaida, siku ya kawaida.
Ordinary day. Siku ya kawaida.
Oh yeah.
It can find you on an ordinary day.
Inaweza kukupata katika siku ya kawaida.
Greatest assignment, jukumu, can find you
Yani tume kuu, jukumu kubwa inaweza kukupata
on an ordinary day.
kwa siku ya kawaida tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, as they came out,
Biblia yasema wakati walipoondoka, walipotoka
walipotoka nje, as they came out, they found a man,
nje, wakamwona mtu
a man of Cyrene,
Mkirini,
Simon by name.
jina lake Simoni.
Him they compelled to bear his cross.
Huyu akasurutishwa achukue msalaba wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So some Of the greatest moments, some of the greatest moments, wakati mkuu sana, some of them,
Majukumu mengine wakati mwingine ambayo ni mkubwa, mkuu sana. Wakati mwingine mkuu sana.
amen.
Amen.
Some of the greatest moments in our lives are not the ones we plan for.
Wakati mwingine mkuu sana katika maisha yetu sio ile ambayo tunaipangia.
Amen.
Amina.
Some of the greatest moments
Wakati mwingine mkuu mwingine katika maisha yetu sio wakati ambao tunaipangia.
in our lives are not moments we plan for. Please pay attention.
Tafadhali kuwa makinifu hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They are not the moments we plan for.
Sio wakati ambao tunaupangia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because sometimes, and I know many of you,
Kwa sababu wakati mwingine, na mimi najua wengi wenu, amina,
amen, I know you plan your day.
najua unapangia siku yako.
Come on.
Amina.
I know you plan your week.
Mimi najua unapangia hata juma lako.
I know some of you, you plan for your month.
Hata wengine wenu mnapangia mwezi wako.
And you don't want anything that you did not plan for to come in between.
Hautaki kitu ambacho hukupangia kikuje katikati ya mpango wako. Amina.
So, Bwana asifiwe sana.
Amen.
I know some of you are principled.
Najua wengine wenu mko na kanuni zenu.
Eh? Kitu yenye hukupanga, haijalishi ni nani ameitisha ama amepanga, unakaa kwa mpango wako.
Huwezi badilisha. Huwezi badilisha.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasema this one was not in my plan, I'm not going.
Hii haikuwa katika mpango wangu, mimi siendi.
I understand.
Mimi naelewa.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Eh?
Amen.
Even the president
Hata rais
has the chief of staff.
na yule ambaye ako na chief of staff,
Ako na chief of staff. The one who keeps his diary.
yule ambaye anaweka rekodi zake, yule ambaye anampangia mambo.
The one who plans for him. We have the state house control. Is it controller or controller?
Kuna State House controller.
Controller. State house controller.
Kuna State House controller.
Amen.
Amina.
You can't, the president does not just wake up and say, I'm going to Busia.
Rais hawezi amuka tu siku ghafla na anasema naenda Busia. Hapana.
They know where he will be, whom he will meet, at what time.
Wanajua mahali atakuwa. Yule ambaye atakutana naye. Wakati gani?
You can't just show up
Huwezi kujitokelezea tu.
and then tell him, now I feel like the Holy Spirit is saying we do this.
No, namwambia kwamba mimi nahisi ya kwamba Roho Mtakatifu anatuambia tufanye hivi.
The controller will tell you, please, with your Holy Spirit, wait.
Yule controller wa State House atasema wewe na Roho Mtakatifu yako ngoja.
Let's go to the diary. Let's go to the
Amen. Wacha tuende katika ile diary.
diary. Amen.
Amen.
And then they say, please, we had planned last month that the president is meeting the ambassador from France at this time.
Tulikuwa tumepanga kutoka mwezi jana ya kwamba rais atakutana na balozi kutoka France.
So your plan is not part of this.
Ya, sasa mpango wako hii sio sehemu ya hii.
Can we fix an appointment?
Wacha tukuwekee appointment nyingine.
He does not come on. Are you with me?
Amen.
There are people you can't see
Kuna watu ambao huwezi ona
without an appointment.
pasipo kuwa na appointment.
Amen.
Amen.
Pasipo kupangwa.
Pasipo kupangwa.
You cannot just wake up and say, I'm going to see governor.
Huwezi tu amuka tu na unaenda unasema nataka kwenda kuona gavana.
You cannot just wake up and say, I'm going to State House.
Huwezi amuka tu na unaenda at State House Ikulu.
Even if you are a watchman, they have to plan the day watchmen are going.
Hata kama wewe ni watchman. Ya wanasema wapange siku gani au watchman wataenda huko State House. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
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 But there are some moments
Lakini kuna wakati nyingine katika maisha yetu ya kwamba
in our lives that things happen that we did not plan for.
kuna vitu hutendeka ya kwamba hatukuzipangia.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are some days you wake up with an ordinary agenda,
Kuna siku nyingine unaamuka yani na agenda yako ya kawaida, mipango yako ya kawaida.
only to discover
Yani unagundua ghafla
that heaven had scheduled something else,
ya kwamba mbingu ilikuwa imeratibia mambo mengine,
something extraordinary.
kitu sio cha kawaida.
I feel like preaching.
Na hii ya kwamba ni hubiri sasa.
Can I preach a little?
Naweza hubiri kidogo.
Come on, if you don't want, I'm going to Webuye anyway.
Amen.
And I'll be going to Elburgon anyway.
Amen.
In a bigger conference.
Haleluya.
So if you don't want, anyway, I can sit down.
Kama hutaki, mimi naweza nikakaa, naweza nikahubiri sasa.
Can I preach a little bit? Can I preach a little bit?
Naweza kuhubiri kidogo.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
Hallelujah.
Haleluya.
There are days you wake up, you have an ordinary agenda.
Kuna siku unaamuka, una yani agenda ambayo si ya kawaida.
An ordinary.
Ordinary, ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
You know I'll go here.
Unajua unaenda hapo, baada ya hii nitafanya hii na hivi, lakini mbingu
After that, I'll go to do this. But heaven has a schedule.
kuna imeratibu.
Amen.
Amen.
That carries something extraordinary.
Ambaye inabeba kitu kisicho cha kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Simon of Cyrene.
Simeoni wa Kirini, Simoni wa Mkirini,
Simon of Cyrene. He never imagined that his ordinary journey,
hata hakutaamuli ya kwamba hii safari sio ya kawaida, ya kwamba safari ya kawaida yake, haleluya, itakuwa
hallelujah, would become one of the most unforgettable moments in history.
mojawapo ya safari ambayo haitawahi sahaulika katika historia.
He never imagined.
Yeye hakutaamuli, hakufikiria ya kwamba siku hiyo wakati anaamuka kutoka nyumba yake, mahali popote anapoenda, hakutaamuli ya kwamba siku hiyo safari hiyo itakuwa
He never imagined that that day when he woke up from his house, wherever he was going, he never imagined that that day, that journey will become one of the most unforgettable moments in the journey of his life.
mojawapo ya safari katika maisha yake ambayo haitawahi kusahaulika.
Can I talk to you?
Na wataka nikuzungumzie sasa.
Can I talk to you?
Wacha nikuongelee sasa.
Can I talk to you?
Naweza nikakuongelesha.
Can I hear somebody say yes?
Wacha nihizi mtu asema yes.
Simon of Cyrene.
Simoni wa Kimkirini
He was not looking for Jesus.
hakuwa anamtafuta Yesu.
I say he was not looking for Jesus.
Anasema hakuwa anamtafuta Yesu.
Simon of Cyrene.
Simoni Mkirini.
Amen.
Amen.
He was not a follower. He was not following Jesus.
Hakuwa anamfuata Yesu.
He was not even going to a prayer meeting.
Yeye hata hakuwa anaenda mahali pa maombi.
Eh?
Amina.
He was not going for a prayer meeting.
Hakuwa anaenda maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Simon of Cyrene.
Simeoni Mkirini
He was not volunteering for ministry.
halikuwa anajitolea kwa sababu ya huduma.
He was simply passing by.
Alikuwa tu anapita pita tu. Alikuwa anapita tu.
I say he was just passing by.
Alikuwa tu mpita njia.
And then they came out.
Na akajitokelezea.
And then they came out.
Na wakatoka.
Wakatokea.
Wakatokea.
Eh?
Amen.
He was just passing by.
Alikuwa tu mpita njia.
And then they came out.
Ghafla wakatokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was just simply passing by.
Kwa urahisi tu alikuwa mpita njia.
Yet,
Hata hivyo,
God interrupted his plans.
Mungu akainterrupt mipango zake.
God interrupted his plans
Mungu akaingilia mipango zake
and placed upon his shoulders
na akaweka katika mabega yake
the greatest burden
yani mzigo mkuu mno,
that any ordinary man had ever carried.
ya kwamba hakuna mtu yeyote wa kawaida ashawahi kubeba mzigo huo.
That is the cross of Jesus Christ.
Huo ni msalaba wa Yesu Kristo.
That is why I'm talking to us.
Na sasa hii ndio kwa sana muongelesha sasa,
That about the cross you never chose.
yani kuhusu msalaba ambao haukuchagua,
His program,
yani ratiba zake, safari yake
his journey was interrupted by God.
iliingiliwa na Mungu.
His plans were interrupted by God.
Mipango zake ziliingiliwa na Mungu,
And God put on his shoulders the greatest burden
na Mungu akaweka katika mabega yake yani mzigo mkuu mno ambaye mtu wa kawaida hajawahi kubeba, msalaba wa Yesu.
any ordinary man had ever carried, the cross of Jesus Christ. Are you listening to what I'm saying?
Je, unanisikiza ile nazungumza?
Simon never volunteered. Simon never volunteered.
Simeoni hakukuwa msaidizi, hakujitolea.
Hakujitolea. He never volunteered.
Hakujitolea.
He never volunteered to carry the cross.
Hakujitolea hata kubeba msalaba.
He was chosen.
Yeye alichaguliwa.
I say he was chosen.
Alichaguliwa tu.
I say he was chosen.
Alichaguliwa tu.
He never said, here I am.
Hakusema mimi niko hapa, wacha nikusaidie kubeba msalaba.
I will help carry the cross. He was chosen.
Alichaguliwa tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this reminds us that God's greatest assignments.
Na hii inatukumbusha ya tume kuu ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jukumu.
Jukumu kuu la Mungu.
This reminds us that God's greatest assignments
Hii inatukumbusha ya kwamba jukumu kuu la Mungu
are often appointments.
kila wakati ni appointments, ni ya kuchaguliwa tu.
Ni ya kuchaguliwa. They are often appointments, not application.
Kila wakati ni ya kuchaguliwa tu, sio ati una apply, hapana.
Hallelujah. Sio ya kuomba.
Haleluya, ya kuomba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Are you listening to what I'm saying? God's greatest assignments
Majukumu makuu ya Mungu
are often appointments, not application.
ni ya kuchaguliwa tu. Huwezi omba.
I never applied that to be a pastor.
Mimi si kuomba ili nikuwe mchungaji, si kuomba. Amen.
None of you applied.
Hakuna mmoja wenu ambaye aliomba.
Aliomba kazi kwa Mungu ya kwamba natuma barua ya maombi mpaka umetoka jasho na bado I have not even gone to point one.
Aliomba kazi kwa Mungu. Na bado I know that. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mmoja hata mmoja wenu mwenye aliandika barua ya kuomba kazi kwa ufalme ya kwamba Mungu, ni vile nimezaliwa hivi, nataka naomba kazi ya kucheza keyboard kwa kanisa ya Cornerstone.
Amen. Kazi. Amen. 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 Ya Cornerstone.
Uliomba?
Uliomba kweli?
Uliandika barua?
Uka-apply? Hakuna.
But God's assignments,
Lakini kazi ya Mungu,
God's greatest assignments are by appointment.
jukumu kuu la Mungu, yani ni ya kuchaguliwa tu.
You are just chosen.
Wewe unachaguliwa tu ghafla.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Do you know this?
Unajua hii, watu wengi
Many people spend most of their time.
wanamaliza wakati wao mingi, wanachukua muda wao mwingi,
They take most of their time praying for significance.
yani wanaombea kuonekana ukuu.
Ukuu. Okay?
Amen.
Many people are praying.
Watu wengi
They spend time and time praying for significance.
wanamaliza muda wao mwingi wakiomba kuonekana.
While,
Hata hivyo,
na wakati, and while they are resisting responsibilities that produce significance.
na wakati huo huo wanakataa ama kuja kinyume cha, wanakataa majukumu
They refuse responsibilities that produce significance.
ambayo inazalisha yani kuonekana.
So you find somebody is praying, God use me.
Unaona mtu anaomba kwa bidii, Mungu nitumie.
Come on.
Haleluya.
I want to go to nations.
Nataka niende katika mataifa.
Anoint my life to heal the sick.
Oh, takasa maisha yako ili uweze kuponya wagonjwa.
Anoint my life to bring breakthrough in the lives of people.
Takasa maisha yangu ili uweze kuleta upenyesho katika watu.
They are asking for significance.
Wanauliza yani ili waonekane ukuu.
They are praying for significance.
Wanaomba waonekane umuhimu.
Ama umuhimu. Hallelujah.
Haleluya.
But yet, they resist responsibilities that produce significance.
Hata hivyo wanakataa majukumu ambayo inazalisha ili kuwafanya waonekane. Amen.
Uwe muhimu.
Wakuwe wakuu. Amen.
How many of you? Mnatumia wakati mwingi. Unaomba Mungu akufanye uwe mtu muhimu wa maisha katika hii maisha. Lakini unakataa majukumu ambayo inazalisha umuhimu. Responsibilities produce significance.
Majukumu inazalisha umuhimu.
Significance does not produce responsibilities.
Umuhimu hauzai majukumu, hapana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
God, I pray for double portion.
Mungu naomba, yani double portion, double portion, maradufu.
Roho maradufu. Wewe umekaa Turkana mpaka umesahau Kiswahili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lord, I'm praying. Give me the double portion of the anointing.
Bwana naomba patie roho maradufu ya upako.
And then God says,
Na Mungu anasema
before the double portion
kabla, yani roho maradufu ya Roho Mtakatifu ilimjia Elisha.
came upon Elisha, Elisha spent 22 years,
Elisha alimaliza miaka 22.
amen, pouring water.
Amen. Akimwagilia maji
Elijah.
Eliya.
22 years. Never preached a Come on.
Miaka 22.
Can I talk to you?
Amen.
Hata nikimalizia hapa ni sawa tu.
Speak, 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 Bishop.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Miaka 22 unafuata mzee anaitwa Elia.
Mbili. Elia.
Elisha never healed even a sick person.
Yaani Elisha hata hakuponya mtu mmoja, hata mgonjwa.
He never did even a single miracle.
Hata hakufanya muujiza yoyote.
He never even preached one sermon.
Hata hakuhubiri ujumbe wowote.
He never even prophesied any prophecy.
Hata hakutabiri nabii wowote.
Come on. When there was a problem in Israel
Wakati ulipokuwa na shida katika Israeli na walikuwa wanahitaji nabii,
and they wanted a prophet, and Jehoshaphat asked a question, is there any prophet
na Jehoshafati akauliza swali, je, kuna nabii yoyote
that we may inquire of him?
hivi kwamba tumuulize?
Are you with me?
Amen.
And somebody said, there is Elisha, the son of Shaphat,
Na mtu akasema, kuna Elisha, yaani mwana wa Shafat, ambaye alikuwa ananyunyiza maji, mwagilia maji, yaani kwa kichwa cha Elia.
who used to pour water on the hands of Elijah. Kwa mikono, on the hands.
Amen. Kwa mikono ya Elia.
Here it is. But Jehoshaphat said, and that person who is on computer, see me after the service.
Lakini Jehoshafati akasema, nione baada ya ibada, wewe ambaye unashughulikia hii maneno hii. Amen.
Because this was not in my notes.
Yes, very good.
Ameitafuta.
Very sharp.
But Jehoshaphat said,
Lakini Yehoshafati akasema,
is there no prophet of the Lord here?
je, kunaye nabii yoyote wa Mungu hapa?
Hakuna nabii wa Mungu hapa that we may inquire of the Lord by him.
Hakuna yoyote wa Mungu hapa? Hivi kwamba tuweze kumuuliza kuhusu Mungu kupitia kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
The servants of the king,
Mtumishi mmoja wa mfalme akasema,
of the king of Israel,
mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, Elisha ya mwana wa Shafati ni yuko hapa, ambaye alimwaga maji kwa mikono ya Elia.
answered and said, Elisha, the son of Shaphat, is here, who poured water on the hands of Elijah. Greatness, significance comes through responsibility.
Ukuu, yani umaarufu unakuja kupitia kwa majukumu na kazi. Amen.
Therefore,
Hivyo basi,
stop spending a lot of time
acha kumaliza muda wako mrefu na mingi ukiomba
praying that God make me,
ya kwamba Mungu nifanye,
and yet you don't want to serve.
hautaki, na hata hautaki kutumika. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes the greatest honor,
Wakati mwingine yani heshima kuu, heshima kuu.
heshima kuu, Bwana asifiwe sana, arrives.
Amen. Inafika
It arrives disguised as the greatest inconvenience.
ya imejificha katika hali ambayo haikuwa inatamuliwa hata.
Ama utaki, hali ya kusumbua.
Hautaki ya kusumbuka.
Amen.
Amen.
Sometimes
Kuna wakati mwingine,
come on, are you with me?
amen,
The greatest honor, it arrives dressed up
heshima kubwa hufika, yani imejivisha,
in inconvenience.
yani wakati ambapo haukuwa unatarajia.
Eh? Hallelujah.
Amen.
And I will show you.
Nitakuonyesha.
I will show you.
Nitakuonyesha.
Sasa muko hapa kweli? Huyu jamaa Simeoni Mkirene, eh?
Amen.
Yeye alikuwa anaenda safari yake. Alikuwa anaenda njaro zake.
Shughuli zake.
Si ndivyo? Shughuli zake.
Amen.
Watu wanatokea mji na mmoja wao amebeba msalaba.
Msalaba.
Si ndivyo?
Ndio.
Halafu anaambiwa wewe beba hii msalaba. Msalaba ambayo iko na damu. Pengine umejichapa,
Zito. Umechapa suti yako murwa.
pengine umejichapa na kasuti kako ka white ama cream.
Bwana.
Alafu msalaba ya mtu iko na damu, unaambiwa wewe beba.
Sio sema mambo gani hii tena?
Look at that great inconvenience.
Yes. Haikutaraji kabisa.
But yet,
Hata hivyo
it became Ilifanyika.
ilikuwa Ikafanyika.
It became one of the greatest honor.
Ikafanyika. Yaani ikafanyika heshima kubwa sana. Kubeba msalaba usiopangia.
That greatest inconvenience.
Yaani pasipotarajia tu.
That greatest inconvenience.
Hiyo kwa kutotarajia, kusumbuliwa.
Kusumbuliwa ambayo ilionekana kubwa ilifanyika heshima kubwa.
Amen. Kubwa. Amen.
Ati mimi sijapanga kuenda hivi, sijapanga kufanya hivi. Hey, kama hutaki kuwa inconvenienced,
Kama hutaki kusumbuliwa na ratiba zako,
hey, utamiss heshima kubwa.
utakosa heshima kubwa sana.
Let me give you the background of this story.
Wacha nipatie utangulizi wa story hii.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Jesus had endured unimaginable suffering.
Yesu alikuwa amepitia kuumia, mateso mengi sana,
Mateso. Unimaginable.
ile ambayo haikuwa inafikiriwa.
If you read the previous verses, if you read the previous verses,
Ukisoma hizo kurasa ambazo zimepita, maandiko ambayo yamepita yaliyotangulia,
maandiko yanayotangulia, you will find out
utakutana na utapata
that Jesus suffered
ya kwamba Yesu aliteseka,
from betrayal.
yaani kwa kusalitiwa,
He was mocked.
alidhihakiwa,
He was betrayed by Judas.
yeye akasalitiwa na Yuda,
He was denied by Peter.
yeye akakataliwa na Petro,
Rejected by his own people.
akakataliwa na watu wake wenyewe.
They preferred Barnabas, who was a murderer, to him.
Yaani wakapendelea Barnaba ambaye alikuwa muuaji badala ya Yesu.
The people and the soldiers, they mocked him.
Watu na wale maaskari walimdhihaki,
They scourged him.
walimpiga.
Hallelujah.
Haleluya.
They put a crown of thorns on his head.
Na wakaweka taji ya miiba katika kichwa chake.
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Beaten. He was beaten until his body
Alipigwa mpaka mwili wake
barely was recognizable.
hata haungeweza kutambulika,
To fulfill what Isaiah had written in Isaiah 52 verse 14.
ili kutimiza ile Isaya alisema katika kitabu cha Isaya
52 verse 14.
52 mstari wa 14.
Just as many were astonished at you,
Jinsi wale wote ambao walishangaa nawe,
so his visage, his face, his countenance was marred more than any man.
yani sura ya uso wake ikaharibika kushinda mwanadamu awaye yoyote, lakini umbo wake sasa
And his form more than the sons of men. More than the sons of men.
zaidi ya wana wa wanadamu.
In other words, Jesus was beaten
Kwa maneno mengine, Yesu alipigwa
until you couldn't recognize him.
mpaka haungeweza kutambua mwili wake.
Come on, forget about the Jesus you normally see on the cross.
Sahau yule Yesu ambaye huwa unaona katika msalaba.
Hiyo ni ya kuigiza.
Hiyo ni ya kuigiza tu.
Eh? The one you normally see in films,
Yule ambaye huwa unamuona katika filamu,
it is acted.
hiyo ni imeaktiwa.
Bwana asifiwe sana. Something that came close to how Jesus suffered is in the film that is called The Passion of Christ. Those of you who have seen it. That one came close to
Ile ikakaribia karibu na jinsi Yesu aliteswa.
the Passion of Christ.
Yaani
Unajua tuliona hiyo tukiwa Rehema Complex, ulikuwa ama ulikuwa umeenda safari.
Rehema nilikuwa nimeenda safari hiyo.
Wewe mambo ya safari upunguze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Listen, we watched that film,
Amen. Tukaona filamu
The Passion of Christ.
The Passion ya Yesu.
Sema tu The Passion of Christ.
The Passion of Christ.
Amen.
Amen.
Mateso ya Yesu.
Mateso ya Yesu.
That one comes close.
Yaani hiyo ikakaribia karibu.
It comes close.
Ikakaribia karibu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus, with Unrecognizable body
Yesu Yaani kwa ule mbo wa mwili wake ambao haungeweza kutambulika.
that you couldn't even recognize who he was.
Hata haungeweza kutambua huyu alikuwa ni nani huyu.
He's carrying the cross, going to Golgotha,
Anabeba msalaba akielekea Golgotha.
the place of the skull.
Yaani ile mahali pa skulls.
Hallelujah. Don't worry, don't worry.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
And the Roman soldiers knew that Jesus, he was physically exhausted.
Na wale askari wa Kirumi hakika walijua ya kwamba Yesu, yani katika umbo wake na mwili wake alikuwa amechoka sana.
He was completely tired.
Alikuwa amechoka mno.
The Roman soldiers saw him
Yani wale askari wa Kirumi wakimuona wakatambua kama Yesu akaweza zirai.
and they knew if Jesus collapses, amen, if he collapses before he reaches Calvary, their execution plan will not, I mean, will not, will, I mean, it will fail.
Amen. Kama anaweza zirai kabla hajafika Golgotha, yani ile mipango yake ya kumuua Yesu itashindwa.
And they didn't want him. They did not want him to fail, to fall down or to die before he reaches Calvary.
Hawakumtaji, hawakutaka ili aweze kuanguka, ili aweze kuanguka ama kufa kabla hajafika Golgotha,
Because they wanted the execution plan to succeed.
kwa sababu walitaka hayo mauaji yaweze kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
So as they were standing there, Jesus carrying the cross, exhausted, they looked in the crowd.
Walikuwa wakisimama pale, Yesu akibeba msalaba wake, amechoka mno. Wakaangalia katika umati, wakaangalia katika umati.
They looked in the crowd. And when they looked in the crowd, out of hundreds of people,
Wakati walikuwa katika umati ule, kati ya watu maelfu na maelfu, mamia,
hundreds, out of hundreds of people,
kati ya watu mia mamia, haleluya,
hallelujah, they selected one man.
wakachagua mtu mmoja.
Come on, are you with me?
Amen.
Out of hundreds of people, one man was selected.
Kati ya watu mamia, yaani mtu mmoja akachaguliwa.
Not by volunteering.
Sio tu kujiweka kwao, kujitolea, sio kujitolea, lakini
Kujitolea. Not by volunteering, but because heaven had already written his name into the stone.
kwa sababu mbingu tayari ilikuwa imeandika, inanakili jina yake.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. One man.
Mtu mmoja,
Imagine a crowd.
yani taamuli, ukusanyiko, umati,
Umati. And the Roman soldiers are there,
na wale maaskari wa Kirumi wako pale,
breathing fire.
yani wakichemuka. Amen.
They looked in the crowd.
Wakipandisha mori, wakatazama katika umati, katikati ya umati,
They looked in the crowd. And they say, you, come on, look at me.
na wewe wakasema, wewe niangalie sasa.
They look in the crowd
Wakaangalia katika umati, wakasema, wewe njoo hapa.
and they say, you, come here.
Amen.
Wakati unajaribu, come on.
Kujificha
Wakati unajaribu kuweka kichwa yako hivi ama kujificha nyuma, kujificha nyuma ya mtu, I said you, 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 you in red, you,
chini. Hapana, ni wewe, ni wewe. Wanasema hapana, ni wewe, wewe, wewe kuja hapa. Njoo, njoo hapa wewe. Wewe umevaa katika mavazi ya nyekundu, mekundu ama ni yellow.
or you in yellow, you, we mzee, wachana huyu, wewe, wacha kaa nyuma ya wewe, kuja, kuja.
Njoo, njoo wewe kuja hapa wewe mzee. Wewe, wewe. Kuja, kuja. Wewe Simeon wewe.
And of course, you don't know why they are calling you.
Yaani haujui wanakuitia nini?
Eh?
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umechaguliwa tu.
Umechaguliwa tu.
Haujui unaitiwa nini na ni kwa nini wewe.
Amen. Kwa nini?
I want to show you why.
Nataka nikuonyeshe ni kwa nini.
Number one.
Moja.
Number one.
Moja.
God often interrupts our plans to fulfill his purpose.
Kila mara Mungu huingilia kati ya mipango zetu, kuharibu mipango zetu ili atimie lengo na makusudi yake, atimize lengo lake katika maisha yetu.
Huharibu. Atimize kusudi lake. Kila mara Mungu huharibu mipango yetu ili atimize kusudi lake.
Mungu huharibu mipango zetu atimize. Amen.
Hey,
Amen.
I wish somebody gets this.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi Mungu ataharibu mipango yako kwa sababu ako na mpango wake.
Mipango yake
Narudia, wakati mwingi Mungu Ataharibu mipango yako kwa sababu ako na kusudi lake la kutimiza.
mwingi Amen. Amen. Amina.
That is one thing I learned.
Ile ni kitu kimoja ambayo nilijifundisha.
Simon
Simeoni
had his own destination.
alikuwa anaelekea safari yake tu.
Safari yake. He had his own destination.
Alikuwa anaenda safari yake.
But God had his.
Lakini Mungu naye akakuwa na mpango yake.
Amen.
Amina.
Eh?
Yes.
Kila mmoja wenu ako na mpango yake. Lakini Mungu ako na yake.
Amen. Hiyo ni kweli.
Hey, can I speak to you?
Hiyo ni kweli. Yes, wache kunene.
Najua vile umejipanga.
Amen.
Si ndivyo?
Yeah.
Mnakumbuka mlipokuwa shule? Mnakumbuka mlipokuwa shule?
Ndio.
Ulikuwa unasema nikimaliza shule nitafanya hii.
Nitafanya hivi, nitaenda university hivi.
Alafu nitafanya hii. Alafu nitaoa. Nikishaoa nitapata watoto. Nikishapata watoto sijui nitajenga nyumba. Nikishajenga nyumba sijui ukaandika.
Mipango ya mwanadamu.
Mungu akacheka.
Yeah.
Akasema wewe panga.
Wewe panga tu. Hey.
Si ndivyo?
Mimi niko na yangu.
Do you know many of you amuko mahali mlipanga?
Hiyo ni ukweli. Ni ukweli, Bishop.
Wengine wenu ulipanga nitakuwa manager.
Hey.
Na mpaka saa hii hujakuwa manager.
Mambo bwana hey.
Kumbe Mungu alikuwa na safari yake. Wewe ulikuwa na yako na Mungu alikuwa na yake.
Amen.
Kwa sababu kila wakati, wakati mwingi Mungu ataingilia mipango yetu ili atimize kusudi lake.
Lake. Amen.
Mithali, Proverbs 19:21 says, just translate because of time, my brother.
Okay. Amen.
There are many plans in a man's heart.
Kuna mipango nyingi sana katika roho ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu.
Nevertheless, the Lord's counsel, ushauri wa Mungu, that will stand.
Hata hivyo, ushauri wa Mungu ndio itasimama.
Every one of us, your plans
Kila mmoja wetu muko na mipango katika moyo wenu.
in your heart. Tukifungua hii mioyo yenu, kila mtu ako na mipango yake.
Amen.
But the Bible says, nevertheless, the Lord's counsel
Hata hivyo, ushauri wa Mungu ndio utasimama.
will stand.
Amen.
Not your plans.
Sio mpango wako.
Amen.
Amen.
Are we together here?
Je, tuko pamoja?
And you know what?
Unajua nini?
Many people
Watu wengi
hate interruptions.
wanachukia sana kuingiliwa kwa mipango zao.
Kuingiliwa. Most people hate interruptions.
Wanachukia sana kuingiliwa kwa mipango zao.
We imagine, wewe umepanga vile kama saa hii nimepangiwa kwenda hoteli, hoteli kubwa sana town hii.
Wewe fikiria tu kwa siku mbili.
Imagine nitahama kwangu.
Bishop,
Sitaonekana.
haki ya Mungu.
Nitahama
Amen.
siku mbili. Alafu nikiwa hapo mtu ananiita ati kuja hospitali uniombe.
Yes. Hakuna
Haki.
Bishop. Hata kama ni tabu tutakufa nazo kwanza.
Unapigia Pastor Masai unasema, Pastor Masai enda uombe fulani. Mimi niko kwa shughuli fulani. Some of these things watu wataki. Unajua wakati come on. Some of this delegation we do.
Amen.
Eh?
Yes.
Some of this delegation, the way we delegate duties.
Yani jinsi tunapeana majukumu kwa watu.
Wakati tunapeananga majukumu. It's not because
Sio kwa sababu, amen.
we are not available. It's just we don't want interruption.
Sio ati hatupatikani, hatutaki tukusumbuliwa.
Sasa utaki, unaambia Masi, hebu enda uone dada Whitney. Eh? Au amenipigia simu sana, enda find out anataka nini. Alafu utaniambia. Utaki kusumbuliwa. So wewe unafikiria tu ati bishop amekudelegate. Hakuna.
Hakuna.
Hataki kusumbuliwa.
Hataki kusumbuliwa. Sasa ndio tumejua.
Hatupendi.
Pendi.
You want your time with your wife.
Ya, unataka muda mzuri na mke wako.
A good time with your family.
Muda mzuri na jamii yako.
A good time to rest.
Muda mzuri yani kupumzika.
And somebody is telling you, come here, go there.
Na mtu anajitokelezea tu anasema wewe enda pale fanya hivi.
No. We hate interruptions.
Sisi tunachukia kusumbuliwa.
We hate interruptions. If you don't, me, I do.
Kama wewe Wewe unapenda kusumbuliwa, mimi sipendi.
I hate.
Mimi nachukia.
Amen.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sometimes many of you have seen when I come here with my car, I don't park here.
Kuna muda mwingi sana mmeona nikikuja na gari yangu siwezi egeza hapo.
Most of the times I don't park here.
Muda mwingi siegezi pale.
If I park here, I am here for very few minutes.
Kama mimi naegeza pale, niko hapo kwa muda mfupi, dakika chache.
But if I want quiet time,
Lakini kama nataka muda mzuri, yaani muda ambaye hasisumbuliwi, huko nyuma naficha.
uninterrupted time, huwa napark huko nyuma. Naficha gari huko.
Amen.
So that nobody knows I'm here.
Hivi kwamba mtu asigundue niko hapa.
Because nikiweka gari, nikiegeza gari hapa kidogo tu, mtu alikuwa anapita.
Anasema bishop yuko ndani.
Unaona, kuna siku nilikuwa nimechemuka naandaa ujumbe fulani. Nikaweka gari hapa. Wachungaji wenye walikuja kwa hii ofisi, watu wenye walikuja kwa hii ofisi, tulikuwa tunapita tukaona gari tukajua uko ndani.
Hata jana ya gari
Yenye nilikuwa nataka kupanga ikapanguka.
ikapanguka, ikapanguliwa.
Wengine ni wako na makadi za fundraising.
Yes. Huduma.
We hate interruptions.
Tunachukia sana kusumbuliwa.
But throughout scripture,
Lakini kupitia kwa maandiko, maandiko yote, kwa maandiko yote,
maandiko yote, throughout the scriptures, divine purpose,
yani kusudi ya kiungu,
like you, divine purpose
kusudi ya kiungu
often begins with interruption.
kila wakati huanza na kusumbuliwa.
Throughout the scripture,
Kwa maandiko yote,
throughout the Bible,
yani kwa Biblia yote,
divine purpose
kusudi ya kiungu
often begins with interruptions.
kila wakati huanza na kusumbuliwa kwanza.
Moses was interrupted by the burning bush.
Musa alisumbuliwa na kile kichaka kilikokuwa kinaungua, kinateketea.
Kinateketea.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Moses was interrupted by the burning bush.
Musa alisumbuliwa na kile kichaka ambacho kinateketeza.
Come on.
Hallelujah.
Moses left that day.
Yaani Musa akawacha hii siku, akaondoka hiyo siku kuchunga kondoo.
Come on. He left that day to take care of the sheep, the flock of his father-in-law.
Yaani kuchunga kondoo ya baba mkwe wake.
It was like an ordinary day.
Ilikuwa tu kama siku ya kawaida.
He had an ordinary agenda.
Alikuwa tu na ajenda ya kawaida.
But while out there,
Lakini wakati alipokuwa pale nje,
behind the mountain,
yani nyuma ya mlima, haleluya, Biblia inanukuu, anaona kichaka ambacho kinateketea,
hallelujah, the Bible says he sees a burning bush. And God interrupted his story.
na Mungu akasumbua na kubadilisha historia yake.
Gideon
Gideoni
was interrupted
alisumbuliwa pia
while he was threshing wheat.
wakati alikuwa anapepeta ngano.
David was interrupted while he was tending the sheep of his father.
Daudi pia akasumbuliwa wakati alipokuwa anachunga kondoo za baba yake.
David was out there
Yaani Daudi alikuwa nje pale katika jangwa
in the wilderness, taking care of his father's few sheep.
akichunga kondoo chache za baba yake,
And a prophet comes home.
na nabii anajitokelezea, anakuja nyumbani.
He comes home. And when he comes home, God has a, come on.
Anapokuja nyumbani,
Heaven has a schedule.
Mbingu iko na ratiba.
Yeah, come on.
Amen.
Heaven has a schedule.
Mbingu ina ratiba,
And the sons of Jesse are called.
na wana wa Yese wanaitwa
7 of them.
wakikuwa saba,
And they are paraded before the prophet.
wakiwekwa parade mbele ya nabii,
And the prophet looks at them,
na nabii anawaangalia,
and God wants to choose the next king.
na Mungu anataka kuchagua mfalme ambaye anafuata.
Amen. And he looks at them and God tells him, none of this.
Na anawaangalia hao wana, anasema hakuna mmoja hapa, sio mtu, sio huyu, sio huyu, sio huyu, mpaka saba wakamalizika.
Not this one. Not this one. Not this one. Until 7 of them. And then Samuel asks,
Na Samueli anauliza,
is there any other
je, kuna awaye yeyote ambaye hayuko hapa?
that is not here? And then the father said, there's still another one.
Na baba anasema Na hakika kuna mwingine ambaye amebaki.
But he's taking care of the sheep.
Lakini yeye anachunga kondoo.
He's not even prepared for this occasion.
Hata yeye hajaandaliwa na kutayarishwa katika occasion hii, sherehe hii.
He's not.
Hayuko tayari.
Hajaoga, hajaoga, hajavaa, ni mdogo.
Hajaoka, hajavaa. Mdogo sana.
Come on.
Amen.
And then David kako tu pale kwa vichaka. Kanachunga kondoo. Kanaona wametuma mtu anasema, "Hey Daudi, wachana na kondoo, kuja."
Bio. Kuja, unaitwa haraka.
Nini unaitwa nyumbani?
Kwa upesi.
Nini iko nyumbani? Kuna mtu kuna nabii mmoja amekuja huko.
We kuja tu.
Unajua Samueli anasema mimi sijui. We kuja. Sijaoga, kuja.
Kuja.
Sijui Kiingereza, kuja. Sijaenda shule, nasema kuja.
Sina taaluma, we kuja. Amen.
Mungu anajua kuinterrupt.
Amen.
Mungu anajua kuinterrupt.
Mungu anajua kuingilia.
Mimi naomba Mungu ainterrupt mtu hapa.
Katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And David comes in.
Na Daudi anakuja.
He comes in.
Anakuja.
And he finds everybody's dressed for the occasion.
Anapata watu wamevaa mavazi kwa sababu ya hiyo sherehe.
Hey. He finds a prophet is there.
Anaona nabii yuko pale.
And then the Holy Spirit
Na Roho Mtakatifu
speaks to Samuel.
anamnenea Samueli.
And he says, this is the one.
Anamwambia, huyu ndiye,
This is the one.
huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye.
This is the one. This is the one. Mary
Maria
was interrupted by Angel Gabriel.
alisumbuliwa pia na malaika Gabrieli.
Hey, a young, beautiful girl.
Amen. Yaani msichana mchanga mrembo.
A young girl from a peasant family.
Msichana mrembo ambaye anatoka kwa jamii maskini.
Hey,
Amen.
a shy girl. A shy.
O msichana ambaye wana aibu, ni mtu wa aibu, wa uoga mingi.
Mwoga.
Mwoga.
Hawezi kusimama mbele ya kijana. Hajawahi kuapproachiwa. Come on.
Mnaelewa hiyo? Hey.
Anakaa hapo.
Ameaibika.
Pengine kalikuwa kanaosha nguo yake ya pekee. Kalikuwa na nguo mbili, kanaosha moja yenye atavaa kesho. Anatoka kwa jamii maskini, msichana. Alafu anasikia kitu. Kuinua macho hivi anaambiwa mimi ni Gabrieli anayesimama kwa uwepo wa Mungu.
Ghafla. Ni malaika. Hey.
Utashika mimba. And the girl is like, what are you saying?
Wow. What? Wanasema nini?
What are you saying?
Wanasema nini?
What are you saying?
Wanasema nini?
Hey, I am only engaged.
Hey. Mimi hata sijaposwa.
I am only engaged.
Oh, mimi nimeposwa.
Nimeposwa tu.
Nimeposwa tu.
I am not yet married.
Mimi hata sijaoleka, sijalala na mwanamke.
I have never slept with a man. What are you saying?
Wewe unasema nini?
How can this thing be?
Je, hii inawezekanaje?
May God interrupt your life.
Wacha Mungu aingilie maisha yako.
May God interrupt your schedule.
Wacha Mungu,
Because divine agenda
kwa sababu ajenda ya kiungu
presupposes any other thing.
inapita mambo hayo yote.
Come on, can I talk to you?
Wacha nimuongeleshe sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at Saul of Tarsus
Angalia Sauli wa Tarso
on the road to Damascus.
akiwa katika njia ya kuelekea Damaski,
He is interrupted.
yeye anaingiliwa.
The Bible says he had letters from the Sanhedrin.
Biblia yasema alikuwa na nyaraka, barua kutoka kwa yule mfalme,
Sanhedrin Council.
kanso, mshauri, baraza la ushauri.
Baraza la. Amen.
Amen.
You don't know Sanhedrin? Okay, you are not here when I was teaching on the book of Acts. Sawa. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa na barua kutoka kwa baraza la ushauri la wazee wa Wayahudi
Baraza la ushauri wazee. Amen.
kwenda kutesa Wakristo. Hallelujah.
Hallelujah.
And as he was going
Wakati alipokuwa naenda
on his mission, heaven interrupted him.
katika ile tume, mbingu ikaingilia.
That is why I'm saying, throughout the Bible,
Hiyo ndio kwanza nasema kwa Biblia yote,
divine purpose always begins
kusudi la kiungu kila wakati naanza na Kuingiliwa.
with interruption. Simon the Cyrene of Cyrene
Simioni Mkirene
was interrupted by a Roman soldier.
aliingiliwa na yule askari Mrumi.
The Roman soldier.
Askari Mrumi.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikizeni.
Your interruption
Muingilio wako
may be heaven's invitation.
huenda ni ukaribisho wa mbingu.
It may be heaven's invitation.
Huenda ni makaribisho ya kiungu.
Many believers
Yaani waumini wengi
spend years praying.
wanamaliza miaka wakiomba, wanatumia wakati mwingi kuomba, wakiomba, Mungu nitumie, Mungu nitumie, Bwana nitumie.
Wanatumia wakati praying. Lord, use me. Lord, use me. Lord, use me. And then we complain.
Na tunanungunika pia.
And then we complain when God changes our schedule.
Tena tunanungunika wakati Mungu anabadilisha ratiba yetu.
Have you ever prayed?
Je, ushawahi kuomba Mungu nitumie?
Lord, use me? I'm asking you, have you ever prayed?
Je, ushawahi kuomba Bwana nitumie?
Lord, use me? Then why do you complain when God changes your schedule?
Na sasa kwa nini wewe hunungunika na kulalamika kwa wakati Mungu anabadilisha ratiba yako?
Do you know sometimes your delay
Unajua wakati mwingine, yani kuchelewa kwako
could be divine direction?
huenda ni njia ya kiungu.
Amen.
Amen.
It could be divine direction.
Huenda ni mwelekeo wa kiungu.
Sometimes your detour
Wakati mwingine yani kubadilisha mambo yako huenda ni hatima yako.
could be your destiny. Eh?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do you know a closed door
Je, unajua mlango ambao umefungwa
may be God redirecting your steps?
huenda Mungu anabadilisha hatua zako.
Is redirecting your steps
Huenda Mungu anabadilisha hatua zako
towards the greatest assignment.
kwa yale jukumu kuu.
How many of you believe in Romans 8 verse 28?
Je, wangapi wanaamini katika Warumi 8:28?
How many of you believe this scripture?
Je, wangapi wanaamini andiko hili?
Is this in your Bible?
Je, andiko hili liko katika Biblia yenu?
And we know, and we know, and we know that all things, they work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose.
Na tunajua. Na tunajua. Na tunajua na kwamba vitu vyote hutenda wema kwa wema kwa wale wampendao Mungu na wale ambao wameitwa kulingana na makusudi yake.
So sometimes we even delay.
Wakati mwingine
It could be still be working for your good.
huchelewa, huenda bado inafanya kazi kwa wema wako.
Sometimes even a closed door, it could still be working.
Wakati mwingine yani mlango ambao umefungwa huenda inafanya kazi kila kitu pamoja kwa wema wako.
All things together for your good.
Amen.
That's why we are saying
Hiyo ndio kwa sababu tunasema
God often interrupts our plans
kila wakati Mungu huingilia mipango zetu
to fulfill his purpose.
kutimiza majukumu, kusudi lake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Can I share you point number 2?
Je, naweza kushiriki kifungu kipengele cha pili?
Not every cross, not every
Sio kila msalaba unabeba
you carry is the result of your choices.
ni tukio la uchaguzi wako, inatokana na uamuzi wako.
Inatokana na uamuzi wako. Thank you for the 2 amens, but it's okay.
Asante kwa amina mbili, lakini sawa tu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Not every cross you carry
Sio kila msalaba unabeba
is a result of your choices.
inatokana na uamuzi wako.
Some of them you are forced to.
Nyingine wewe hulazimishwa.
Unalazimishiwa.
Unalazimishiwa tu.
Narudia.
Narudia.
Sio kila msalaba ambao unabeba unatokana na uamuzi wako. Narudia.
Narudia.
Sio kila msalaba ambao umebeba ni wewe umeamua kubeba. Ingine sio uamuzi wako.
Amen.
Ungepewa uamuzi ungekataa.
Ungekataa. Hiyo ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simon
Simioni
was innocent.
yeye alikuwa hana makosa yoyote.
He was innocent.
Alikuwa hana makosa huyu.
He had not committed any crime.
Alikuwa hajakosea chochote.
Yet, he carried a cross.
Hata hivyo alibeba msalaba.
Do you know many believers,
Unajua waumini wengi, mimi nikiwa mojawapo,
me included, we wrongly assume.
huwa tunakosea tukifikiria,
We wrongly assume that every burden is a punishment.
yani huwa tunakosea tukifikiria kwamba kila mzigo ni
Ni adhabu.
adhabu.
We assume
Huwa tunakosea
that every burden
kwamba kila mzigo ambayo wewe unabeba ya kwamba ni adhabu.
that you are carrying is a punishment. But it's not always.
Sio kila wakati.
I submit to you, it's not always.
Mimi namwambia sio kila wakati.
Some burdens, some burdens, mizigo mingine, some burdens are assignments.
Kuna mizigo nyingine, kuna mizigo mingine, mizigo mingine hiyo ni mtume, ni kazi.
May God open your ears.
Waacha Mungu afungue masikio yenu.
Aki naomba kabisa.
Naomba Mungu afungue masikio yenu.
Mungu afungue masikio yako.
Amen.
Some burdens are assignments.
Mizigo mingine ni jukumu, ni kazi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Joseph
Yusufu
did not choose prison.
hakuchagua
Jela.
jela.
Joseph did not choose prison.
Yusufu hakuchagua jela.
Come on.
Come on.
Come on.
Yeah.
Come on.
Yeah.
If Joseph was given an opportunity
Kama Yusufu angepewa fursa ili kuchagua ya maisha gani
to choose the kind of life he wants to live, I'm sure
anataka aishi, mimi nina uhakika
Potiphar's house,
nyumba ya Potifa
prison
ya yuko jelani
would not be part of the choices.
haingekuwa mojawapo ya chaguzi zake.
But some burdens are assignments.
Lakini mizigo zingine ni tume, ni kazi, ni jukumu.
I say, come on.
Nasema mizigo nyingine ni assignment, ni jukumu.
Ni assignment. You better hear this.
Sharti usikie hii.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
You better hear this.
Sharti usikie hii.
Do you know,
Unajua nini?
Yusufu kama hangeenda jela, hangekutana na the chief baker and the butler. Kwa sababu the only way
Njia moja tu
he would meet the butler and the chief baker, it was for him to be sent to a particular prison where king's prisoners are kept.
angekutana. Ya ilibidi yeye atumwe, apelekwe kwa jela fulani ambao wafungwa huwekwa, wafalme huwekwa.
Wa mfalme. Are you hearing what I'm saying? Kama hangeenda pale, hangekutana na huyu mtu wa kutengeneza mikate na huyu mtu wa butler ni nini?
Tana kate
Whatever it is. The cupbearer wa kuonja divai.
okay, yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mizigo ingine
Ni baraka.
ni baraka.
Amen.
You never choose some crosses.
Uchagui misalaba mingine.
You never.
Wewe uchagui.
I'll finish on this point because I had seven of them.
Nitamaliza katika kipengele hiki kwa sababu nilikuwa na 7.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Daniel
Danieli
did not choose the lion's den.
hakuchagua hiyo shimo ya simba.
He never chose.
Hakuchagua.
But he found himself there.
Ye alijikuta tu pale.
Esther
Esther
did not choose to be an orphan.
hakuchagua yeye akuwe yatima.
Esther did not choose the palace.
Esther hakuchagua yani ile nyumba ya mfalme, ikulu.
Ikulu. She didn't choose.
Hakuchagua.
But when she gets there,
Lakini wakati anapoingia pale,
somebody wants to kill all the Jews.
mtu anataka kuwaua Wayahudi wote, na ako mmoja, ni yeye mmoja wapo, na neno linamwendea.
And she's one of them. And then a word goes to her. Amen.
Amen.
Don't think you are safe because you are in the palace.
Usifikirie wewe uko salama kwa sababu uko ikulu.
Paul
Paulo
did not choose imprisonment.
hakuchagua kuwa mfungwa.
John, the Revelator,
Yohana yule
mwenye ufunuo,
mfunuo wenye mfunuo,
John did not choose
Yohana hakuchagua
the island of Patmos.
ile island, kisiwa cha Patimo.
Kisiwa. He never chose.
Hakuchagua.
Simon of Cyrene did not choose the cross.
Simeoni Mkirini hakuchagua msalaba.
Yet every of those burdens
Yaani kila mojawapo ya mizigo hiyo
became a platform
ilibadilishwa kuwa jukwaa ya utukufu wa Mungu.
of God's glory. All of those crosses, all of those burdens became a platform for God's glory.
Yaani misalaba hiyo yote, mizigo hiyo yote ikabadilishwa kwa jukwaa ewe utukufu wa Mungu.
My prayer for you, every burden you carry,
Yaani ombi langu kwako, kila mzigo ambao unaubeba, kila mzigo ambao unaubeba waje kwa jukwaa ambayo itamtukuza Mungu na ibadilishe karne.
every burden you carry, may it become a platform that will glorify God and change generations. I pray for somebody in this church.
Naombea mtu siku ya leo, kila mzigo ambao unabeba,
Every burden you carry, some of you are carrying burdens you did not choose.
kuna wengine wanabeba mizigo ambayo hamchagua.
You didn't choose to be where you are.
Haukuchagua mahali unataka kukaa mahali, haukuchagua familia ambayo haukuchagua ile ambayo unaipitia, ya kwamba na kwamba wacha mzigo huo ikuwe jukwaa kwa utukufu wa Mungu ambayo itabadilisha karne zote.
You didn't choose the family you are in. You did not choose what you are going through. But I pray, may that burden become a platform of God's glory and that will change generations.
Haleluya. Ambayo itabadilisha vizazi vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sit down, please.
Mkae tafadhali.
Sit down, please.
Tafadhali tukae.
Some of us
Wengine wetu
are carrying responsibilities we never requested.
yani wanabeba majukumu ambayo hatukuitisha.
We are carrying, come on. I say some of us, not all, but some of us.
Yani sio wote, wengine wetu
We are carrying responsibilities that we never requested.
tunabeba majukumu ambalo hatukuomba.
Can I speak to you as I close?
Naweza nikamanenea nikifunga hapa.
Some of us
Wengine wetu
have difficult marriages.
wana ndoa ambazo ni ngumu. Yeah, kweli. It's true.
Some of us have difficult marriages.
Wengine wetu kuna wana ndoa ambazo ni ngumu.
Come on.
Yeah.
Nobody requested that when I get married,
Hakuna mtu aliomba ya kwamba wakati naoleka ama kuoa
I'll go through tough time in my marriage.
nitapitia hizi nyakati ngumu katika ndoa yangu hii.
Kuna mtu aliomba ya kwamba nikiolewa ndoa yangu ikuwe na shida.
Hakuna. Hakuna.
Come on, kuna mtu aliomba ya kwamba ndoa yangu iwe ya kusumbua.
Hakuna.
Kuna mtu aliomba ya kwamba nikiolewa bwana yangu atakuwa ananitesa. Kuna mtu.
Hakuna.
It is a responsibility you are carrying.
Ni jukumu ambayo unalibeba wewe.
You never requested for.
Wewe haukuomba hiyo.
Some of us
Wengine wetu
are carrying
tunabeba
responsibilities that we never requested for.
majukumu ambayo hatukuomba.
Raising children alone.
Yaani kulea watoto sisi peke yetu.
Wewe peke yako.
Wewe peke yako.
Raising children you alone.
Kulea watoto wewe peke yako.
As a single mother.
Yaani kama mama moja pekee, mama peke yake.
Mama peke yake.
You never prayed and requested
Haukuomba na uolea watoto.
ya kwamba utapata watoto na uachwe ulee watoto peke yako.
Amen.
Kuna misalaba ambao hukuomba. Ungepewa cha come on. There are crosses you are carrying that is not your choice.
Kuna misalaba ambayo unabeba ambayo sio chaguzi yako, haukuchagua.
Some of us are caring for our aging parents.
Wengine wetu, yaani tunalinda wazazi wetu ambao wamezeeka.
It's a cross.
Huu ni msalaba,
Kwa kila wakati mama akiwa mgonjwa au baba, ni wewe unapigiwa simu. Hali muko wengi kwa jamii. Sijui kama ni mimi peke yangu nilipitia some of these things. Bwana asifiwe sana.
Hata mimi napitia.
Mama akiwa mgonjwa, baba akiwa mgonjwa, ni wewe unatafutwa. Come on.
Amen.
Wewe ndio unapigiwa simu, mama ni mgonjwa hajalala, inatakana apeleke hospitali, utume pesa ya taksi, utume pesa ya dawa, ulipe hospitali, ulipe daktari.
Yeah. Yeah.
It is a responsibility you never requested.
Ni jukumu ambayo haukuomba. Ukweli.
Some of us are under financial pressure.
Kuna wengine wetu, yaani hali yetu ya kifedha sio nzuri.
We are under financial pressure.
Tuko katika pressure ya kifedha.
Tuko kwa msukumo wa kifedha.
Kumbo.
Not by choice.
Si ati tumechagua, tumetaka, hapana.
Some of us are dealing with chronic illness.
Wengine wetu wanashughulikia na magonjwa ambayo hayawezi tibika.
You never requested
Wewe haukuomba hiyo, haukuuliza
that you'll be living on medicine.
ya kwamba wewe utaishi tu kwa madawa. Hapana.
Maybe not here, but maybe those who are watching me online.
Huenda sio hapa, ni maybe wale ambao wanatazama hizi kwa runinga, kwa mitandao.
Do you know there are people
Unajua kuna watu
who are taking medicine every day,
ambao wanameza dawa kila siku chao.
so religiously,
Yaani wamefuatilia hiyo kumeza dawa bila kukoma, bila kukosa,
bila kukosa, because they have a chronic illness.
kwa sababu wako na magonjwa ambayo ni magumu kutibu.
Nobody prays.
Hakuna mtu ambaye anaomba, hakuna mtu aliomba
Nobody requested that I will be a perpetual customer to a doctor.
ya kwamba mimi nitakuwa customer wa daktari kila wakati.
Some of us
Wengine wetu
are carrying unexpected leadership.
wanabeba uongozi ambao haukutarajiwa.
You are a leader that you never prayed for.
Yaani wewe ni kiongozi na haukuombea uwe kiongozi.
You never requested to be appointed to a position.
Haukuomba uweze kuchaguliwa kuwa katika uongozi huo.
And you feel it's a burden.
Ya kwamba na unahisi kwamba ule mzigo.
You feel it's a cross.
Yaani unahisi kwamba ule msalaba.
You never requested for that responsibility.
Haukuomba majukumu hayo.
Given a choice,
Ukipewa nafasi, wewe unaweza achilia huo uongozi.
you can surrender it. Some of us are carrying responsibilities
Kuna wengine wetu wanabeba majukumu
we never requested for.
ambayo hatukuuliza ama kuomba.
Ministry challenges.
Yaani changamoto za huduma.
If I was given an opportunity
Kama ningepewa fursa nyingine kuachilia
to surrender as a presiding bishop of Cornerstone Churches,
kama askofu mkuu wa makanisa ya Cornerstone,
I would do it as fast as I can.
ningeweza kuachilia hiyo kwa upesi mno.
The number of texts I get,
Yaani nyaraka, text ambazo napata kila ujumbe ambao napata kila siku,
the number of calls,
Simu ambazo tunapata kila siku.
We have no keyboard. We have no instruments.
Sisi hatuna kinanda, hatuna ngoma.
We are building. We don't have iron sheet.
Sisi tunajenga lakini hatuna mabati.
We are raising money to finish the church.
Tunachanga pesa ili tumalize kanisa.
We are raising money to build.
Tunachanga pesa ili tujenge.
Come on.
Come on.
I would like to be just a member.
Ningekuwa tu kuwa member, mshirika.
I would like just to be a member.
Ningependa mshirika tu.
Niwe tu mshirika. Just sitting like you. Just sitting like you.
Nikikaa tu kama nyinyi. Nikaa tu kama nyinyi.
Ndugu umechoka manini? Just sitting like you.
Sijachoka. Nikikaa tu kama nyinyi bwana.
So that hakuna mtu ananisumbua. Nikitoka church, naenda na mke wangu tunakaa tunaona TV. Majukumu ya huduma.
Mengi mno.
There are crosses you carry that is not a result of your choice.
Kuna misalaba ambayo inabeba, ambayo sio matukio ya uamuzi wako.
Responsibilities
Majukumu
that is not in any of your prayer item.
ambayo haiko miongoni mwa maombi yako.
Are you listening to what I'm saying?
Je, unasikia ile nazungumza sasa?
There are people who are carrying family burden.
Kuna watu ambao wamebeba mizigo ya jamii.
Family burdens.
Mizigo ya jamii.
Everything is on your shoulder.
Kila kitu kiko kwa mabega yako.
Everything.
Kila kitu.
Mtu akikufa nyumbani, wewe ndio unashughulikia matanga. Mtu akikosa fees, wewe ndio unashughulikia. Mtu akimaliza shule, anakuja kwako kutafutia kazi kwako. Ninyi wengine wenu mungali wachanga, you don't know what I'm talking.
Haujui ile inazungumzia.
Ndugu ya dad, yani your brother's son akimaliza shule anajua Monica ako Eldoret, anapanda gari, unashutuka mtu ako kwa mlango.
Mwana. Amen.
Ama ukitoka kazi unaingia unashtuka mtoto ya shangazi amekuja. Si ati amekuja kutembea, amekuja kukaa, atafutia kazi kwako. Wewe ndio utamulisha, wewe ndio utamvisha, wewe ndio utamhakikisha ameoga, ameosha nguo. Mizigo ya jamii.
Kweli.
You never requested for certain responsibilities.
Haukuomba majukumu kama hayo.
That is why I'm saying
Hiyo ndio kwa sababu nasema
the cross you never chose.
msalaba ambao haukuchagua.
You never asked for them.
Haukuchagua.
But God,
Lakini Mungu katika hekima yake
in his wisdom, trusted you with them.
alikuaminia na hayo.
Sometimes the burden is a proof.
Wakati mwingine yani mzigo ni thibitisho.
Sometimes the burden is a proof
Wakati mwingine mzigo ni thibitisho
that heaven believes you.
ya kwamba mbingu inakuamini. Amen.
My God. My God.
Mungu wangu.
I say the burdens we carry
Nilisema mizigo ambayo tunabeba
sometimes is a proof
kuna wakati mwingine ni thibitisho
that heaven believes you can carry what others cannot carry.
ya kwamba mbingu inaamini ya kwamba unaweza beba ile ambayo wengine hawawezi beba.
I say heaven believes you can carry what others cannot carry.
Ya kwamba nilisema mbingu inaamini unaweza beba ile wengine hawawezi beba.
Is a proof that you have grace for certain things that others don't have.
Ni thibitisho ya kwamba una neema kwa vitu vingine ambazo wengine hawana.
Can I finish and say this? Can I finish and say this?
Wakati nimalize nikisema hivi, mbingu inakuamini.
Heaven believes you. I say heaven believes you.
Nisema mbingu inakuamini.
I say heaven believes you.
Nasema mbingu inakuamini.
Whatever you are carrying, heaven believes you.
Kile chote ambacho umebeba, mbingu inakuamini.
Heaven believes you that you carry the grace, that you are able to do what your brothers cannot do.
Mbingu inakuamini ya kwamba unabeba neema, ya kwamba unaweza ya kufanya ile ambayo ndugu zako hawezi fanya.
Come on, come on.
Amen.
That if you can do what your sisters cannot do.
Ya kwamba unaweza fanya ile dada yako hawezi fanya. Ya robo zeterebo zeka.
That is Why I say, God never wastes.
Hiyo ndio kwa sababu nasema Mungu hapotezi, Mungu hapotezi.
God never wastes a burden surrender to him.
Yaani mizigo ambayo imemwachia yeye.
Hallelujah.
Amina.
That is why whatever burden
Hiyo ndio kwa sababu mizigo yoyote ambayo tunabeba tunaweza muachilia yeye.
we are carrying, we can surrender to him and tell God, I can't finish this.
Tunamwambia Mungu, mimi siwezi kumaliza hii.
I can't carry this.
Mimi siwezi beba hii.
I can't carry it alone.
Mimi siwezi beba peke yangu.
I can't carry it alone.
Mimi siwezi beba peke yangu.
I never chose to be in this family.
Mimi sikuchagua kuwa katika jamii hii.
I never chose this kind of a responsibility.
Sikuchagua hii mizigo, majukumu hii.
I never requested that I will live under financial stress and pressure.
Sikuuliza ya kwamba naishi katika mateso ya kifinance na pressure.
I never chose to raise children alone
Sikuchagua mimi kulea watoto peke yangu kama mama peke yake.
as a single mother. I never chose to be in a marriage that is stressful.
Sikuchagua kuwa katika ndoa ambaye ina hasira.
I never chose.
Mimi sikuchagua.
I surrender my burden to him.
Naachilia mizigo yangu kwake yeye.
Surrender to him.
Naachilia kwake yeye.
I surrender to him.
Naachilia kwake yeye.
I surrender to him.
Naachilia mizigo yangu kwake yeye katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Tunaachilia mizigo yako kwako Bwana. Tunaachilia mizigo yetu kwako. Tunaachilia mizigo yetu kwako Bwana.
I pray, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray.
Ni wewe unaweza Yesu. Ni wewe utatuwezeshea. Ni wewe utatuwezeshea. Naachilia mizigo yangu kwako.
That every burden, that every burden, every burden will become a platform to glorify God in the name of Jesus.
Mizigo ya jamii najiachilia kwako. Mizigo ya ukosefu wa pesa naachilia kwako. Mizigo Bwana ya watoto wangu najiachilia kwako.
That every burden you carry shall be a platform to glorify the name of Jesus.
Mizigo ya jamii yangu najiachilia kwako Bwana katika jina la Yesu.
Shekebalabasaya, Shekelabakaya, Reketelabakaya, Ozelelelebakaya.
Mizigo ya jamii yangu Bwana naachilia kwako. Mizigo ya watoto wangu, mizigo Bwana ya huduma yangu, mizigo ya hospitali yangu naachilia kwako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, oh,
Wewe ni mkamilishaji, mwanzilishaji wa imani yangu Bwana katika jina la Yesu.
oh, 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 shatalelelala, rapandole prasata, rapandole prasata, rambo setele prasota, yendele pakandole pa.
E Bwana, e Bwana, naachilia mizigo yangu kwako Bwana. Mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi, mimi peke yangu siwezi Bwana, mimi peke yangu siwezi.
Your cross, your cross, your cross, your cross is not the end of your story.
Mizigo, mizigo, msalaba wako, msalaba wako, msalaba wako sio mwisho wa stori yako.
In the name of Jesus, I pray for someone.
Katika jina la Yesu.
I pray for someone that your cross, your burden is not the end of your story.
Naombea mtu hapa, naombea mtu hapa ya kwamba msalaba wako, mzigo wako sio mwisho wa story yako, sio mwisho wa story yako, sio mwisho wa story yako.
It's not the end of your story. It's not the end of your story. Hallelujah.
Haleluya.
May the purposes of God be revealed, be revealed in that cross.
Wacha kusudi la Mungu, wacha ijifunuliwe kwako katika msalaba huo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the purpose of God be revealed, be revealed in that your cross.
Wacha kusudi la Mungu ijifunue, ijifunuliwe katika mzigo wako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana tunakushukuru.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Shalalalabakaya.
Yebosetere.
Shatatabakuria mama.
Oh yamazetere bozete.
Rambra sotori bakata.
Yamazetere boa.
Santo ripakaya ramakaya.
Father yo. Bwana, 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 mizigo hii yote Bwana naachilia kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Jekutalala. Shatori bakarama. Shatori bakasata. Lepra sokuta bakarianda.
Wacha mizigo yangu Bwana nitue kwako katika jina la Yesu.
Leprato lepra zukunda la baka. Ipra sukuri prasataya.
Wacha mizigo yangu ya watoto wangu, jamii yangu Bwana, jamii yangu niyatue kwako Bwana katika jina la Yesu.
Rikatondo liprasatala. Raprando liprasukuri brakantaya.
Yes, all my burdens, Lord.
Ndala pakaya.
Oh, my cares, Lord, I cast out to you in the name of Jesus.
Ripakaya ndala pakosetala.
I surrender my burdens to you, Lord.
Lepra sukuti lepra zataya.
I surrender my family burdens.
Zekatori prasata.
I surrender my children's burdens, Lord, to you.
Leprakote lepra. Come on, pray. Come on, pray.
I surrender them to you, Lord.
Come on, pray. Pray. Pray for yourself.
I surrender my burdens, my responsibilities, Lord.
Pray for yourself. That that burden will not crush you.
I surrender them to you in the mighty name of Jesus Christ.
That cross will not crush you.
Yes, you shall order my step, Lord.
You'll not be crushed under that burden.
You shall order my step, oh God.
You'll not be crushed under that cross.
Yes, Lord, yes.
In the name of Jesus, pray, pray, pray.
Omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. That the cross
Hautapondwa pondwa chini ya mizigo yako.
you never chose.
Yes, msalaba ambao hukuchagua, msalaba ambao hukuchagua.
The cross you never chose will not crush you.
Yes,
It will not
Mizigo hii tulipopewa haitaponda hatima yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante. Asante Yesu. Father, you shall stand for me, Lord. You shall stand for me, Lord. As I surrender my burdens to you, I surrender my responsibilities, Lord. My responsibilities, I surrender them to you, Jesus. Yes, the author and finish of my faith, Lord. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Mizigo yetu Bwana tunaitwaa kwako katika jina la Yesu. Uinuliwe na ubarikiwe Bwana. Haleluya. Wa kweli, wa kweli, wa kweli,
Imba Yesu,
ita Yesu,
wezeshe.
ya nawe
Imba Yesu.
Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu, Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi,
Lift up those hands.
Inua mikono yako kila saa, niwezeshe Mwokozi, Yesu, nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi, niwezeshe, niwezeshe Bwana.
Just lift up those hands before God.
Acha tuinue mikono hiyo mbele za Mungu.
I want to pray for you.
Nataka nimwombee
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu.
I decree
Natangaza
that every unexpected burden
kila mzigo ambao hautarajiwi
in the life of your people
katika maisha ya watu wako
shall become a platform of God's glory.
itabadilishwa kuwa jukwaa ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray, oh God, every interruption
Naomba e Bwana, kila kuingiliwa
shall become divine direction.
itageuzwa kuwa mwelekezi wa kiungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every hidden assignment
Kila kazi ambayo imefichika
shall produce visible favor.
itazaa vitu ambavyo zinaonekana,
Shall produce visible favor.
itazaa neema na kibali ambayo inaonekana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for you.
Namuombea waacha neema
May the grace to carry what God has entrusted to you
Kubeba yale Mungu amekuaminia ikuje juu yako sasa.
Come upon you right now. I pray, may the grace to carry what God has entrusted to you come upon you right now.
Naomba wacha neema kubeba Mungu ambaye amekuaminia ikuje kwako sasa, ikuje kwako sasa.
Come upon you right now. Where you have grown weary,
Mahali ambapo umechoka,
receive supernatural strength
pokea nguvu ya kiungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Where you have been questioning, why me?
Mahali ambapo umekuwa umejiuliza kwa nini mimi,
May heaven answer with purpose and peace.
wacha mbingu lijibu kwa kusudi na amani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray that the cross you are carrying
Ninaomba ya kwamba msalaba ambao unabeba haitakuponda, haitakuponda, haitaponda jamii yako, haitaponda hatima yako, haitaponda mwito wako.
shall not crush you, shall not crush you, shall not crush your family, shall not crush your destiny, shall not crush your calling. It shall draw you closer to Jesus and prepare you a crown.
Itakuleta karibu pamoja na Yesu. Hii inakuandalia na taji, inakutayarishia taji ambaye Mungu amekuagiza na kuombea ya kwamba utiifu wako itabariki vizazi na vizazi, na maisha yako ya itabadilisha kuwa ushuhuda ya kwamba Mungu anabadilisha kuingiliwa katika hatima katika jina la Yesu.
And prepare you a crown that God has promised you. I pray for you that your obedience will bless your generations after you. And your life will become a testimony that God can turn interruptions into destiny. In the name of Jesus, I pray
Ninaomba ya kwamba maisha yako itabadilisha kuwa ushuhuda
that your life will become a testimony that God can turn interruptions into destiny.
ya kwamba Mungu atabadilisha kuingiliwa katika hatima yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And everybody shouted with amen.
Na kila mtu apige kelele